Aina tunavyotaka kuiendesha ndio mjadala ambao nasema ni mjadala ambao tunaweza tukazungumza, wala mimi sipingani. Inawezekana kweli tumeanza mradi wa ndege pale, tunazinunua tunazileta, lakini nasema hii ndio njia peke yake kwamba tutenge fedha za serikali tuwekeze. Inawezekana mwingine akaamini hivyo, na kupishana kwenye namna ya kutengeneza sio jambo baya. Tungepishana kwenye miradi yenyewe ingekuwa jambo tofauti sana. Lakini mimi nimeshiriki kutengeneza ilani ya uchaguzi. Miradi hii mingi imo ndani ya ilani ya uchaguzi, lakini namna ya kutekeleza ndio mjadala huko mtaani. Sasa tusiue kabisa huu mjadala kwamba hata akijadili mtu basi anaonekana anapinga. Hatupingi, lakini katika kupata jambo lililo bora si vizuri tukazungumza. Kwa hiyo nasema mimi naunga mkono na kazi nzuri rais anafanya ya miradi hii. Inahitaji kuwa jasiri, inahitaji kuwa na msimamo, lakini si vibaya watu wakajadiliana namna miradi inavyotekelezwa, kwa sababu nchi ni ya kwao, fedha ni za kwao. Leo kwa mfano, mnataka kujenga barabara kubwa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Duniani wengine wanachofanya, tungeweza kutangaza hapo lane 8, lakini akaja private sector, halafu wakatoza tozo wanaita road toll. Inawezekana tusingeingiza fedha za umma. Leo tungetaka kutumia fedha za serikali kujenga daraja la Kigamboni, tusingejenga. Kwa miaka lilikuwepo, unajua toka wakati wa Mwalimu plani ya kujenga ile daraja ilikuwepo. Limewezekana kwa nini? Limewezekana kwa sababu tumeenda kutumia fedha za shirika tukajenga, halafu pale wanatoza tena. Nishangaa juzi nimepita juzi na kwenda, wakaniambia wabunge hawalipi. Nikasema wabunge ndio wenye fedha, kwa nini hawalipi? Wanalipa hawa maskini wanaouza madafu, inakuwaje wabunge wasilipe? Niliuliza hilo swali, lakini sasa inawezekana ndio utaratibu uliowekwa, kwa sababu nilipotoa hela nimetoa hela nilipe na gari yangu napita, yule bwana ananiambia samahani, wabunge hawalipi.
Kwa haukulipa.
Nikamwambia chukua hela nipe risiti. Nishtuka, kwa nini wabunge hawalipi?
Tumeamua kuwa kama China au China kwamba serikali ina invest, inawapa wananchi upenyo. Sasa bwana, sisi tumekuja na miundombinu hii, tumia uwezo wako, tumia machinery, tumia chochote kile ili uweze kujiboresha zaidi.
Na mimi nasema ni katika models zilizopo. Mimi nimekuwa muumini wa muda mrefu wa kuamini tuipe nafasi private sector.
Wa private sector.
Lakini kama tunaamini kwamba tunaweza kufanya wenyewe, tufanyeni. Wala mimi sina matatizo, kwa sababu mwisho wa siku tutapata huduma.
Lakini wewe kama mmoja wa watendaji
Kama sasa hivi tumetumia fedha zetu, tumenunua ndege, tunapanda ndege.
tumekuona bungeni. Sawa mheshimiwa, lakini hii moja ya kutetea private sector ndio inasemwa sababu, kwa sababu tumeona hata tweet ya Mheshimiwa Halima Mdee hapa akitweet kile kipande cha ripoti ya kwenye kamati ambacho yeye alidai kwamba hakikuwa kwenye ile ripoti, kwamba hiki ndio sababu iliyomfanya Mheshimiwa Nape Nnauye ajiuzuru kwenye ile kamati ya ardhi, maliasili na utalii, kinachohusiana na private sector sasa au sekta binafsi katika umiliki wa ardhi.
Bahati mbaya mimi sijaiona tweet ya Halima, lakini niseme hivi, kujiuzuru kwangu, barua ndio iandika, nimeeleza kwamba nataka muda wa kuhudumia jimbo langu, na nikaeleza muda umebaki mdogo wa miaka yangu mitano ndio iomba, yako mambo nataka niyakamilishe na nadhani yanahitaji concentration, kwa hiyo nataka niende nikafanye hiyo kazi. Hii mijadala mingine hii yote hii ni mijadala ambayo itakuja tu, na niseme kwamba kujiuzulu kunaweza kukawa na sababu zaidi ya moja, lakini ni busara kuconcentrate na ile ndiyo iandika. Haya mengine haya niwaachie watu wajadili. Msimamo wangu juu ya umilikaji wa ardhi. Mimi ni mmoja wa watu waliotengeneza ilani ya uchaguzi. Katika ilani ya uchaguzi tulisema kuna watu wamemilikishwa mashamba na hawayaendelezi. Ni vizuri ukatumika utaratibu wa kuzungumza nao, sheria zikafuatwa, nasisitiza sheria zikafuatwa, yale ambayo wamechukua mashamba makubwa mno kuliko uwezo wao wa kuyaendeleza yachukuliwe, baadhi ya maeneo ambayo waweze wakaendeleza wapewe watu wengine ili yasibaki mapori. Sasa mjadala juu ya Nani ananyang'anywa shamba, ananyang'anywaje? Mjadala mpana, lakini nchi inafuata utawala wa sheria. Lazima tufuate sheria, tusimuonee mtu. Huu ndio msimamo wangu. Tufuate sheria, tusimuonee mtu. Tumnyang'anye mtu shamba au tumpe mtu shamba kwa kufuata sheria, kwa kufuata utaratibu, tusimnyang'anye kwa kumuonea. Huu ndio msimamo wangu. Sasa nasema ambayo mimi sikuyaandika kwenye barua yatabaki kwenye mijadala ya watu, lakini niliyoandika kwenye barua yangu wakati nikimpelekea spika, nilimwambia nadhani vizuri nipate muda wa kuhudumia jimbo.